Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuweka fursa mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikiwemo kuwawezesha kufanya ujuzi na bunifu kwa kuwajengea vyuo vya ufundi. Waziri Ndalichako amesema hayo leo Juni 28 mwaka 2023 jijini Dodoma katika hafla ya chakula cha mchana pamoja na watu wenye ulemavu iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Hadija Taya Keisha.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini mchango wa watu wenye ulemavu katika maendeleo ya nchi. Alitoa shilingi bilioni 3 na milioni 460 kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye vyuo vya watu wenye ulemavu, na ni vyuo vitano ambavyo vimefanyiwa ukarabati. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizo ambazo zimewezesha watu wenye ulemavu kupata ujuzi, na wakitoka hapo ule ujuzi unaopata yani moja kwa moja utaenda kuwasaidia kujikwamua.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Hadija Taya amewaomba watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo.
Mtu mwenye ulemavu mwenye kampuni yake ana uwezo kuomba tenda serikalini na akapata nafasi ya kupata tenda hiyo na kuweza kuhudumia jamii yake. Na hii haitomsaidia tu kwa ajili ya kupata tenda, lakini itaweza kukuza uchumi wake, lakini na uchumi waliomzunguka, kwa sababu ataweza kuajiri watu wengine. Kwa hiyo nimetaka kuja kuondoa uoga na kuwaambia kwamba 30% ni ya kwetu. 30% ya manunuzi ni ya kwetu. Tukimbilie hii fursa ili iweze kutusaidia kiuchumi. Leo hii mtu mwenye ulemavu na mtu mwingine, as long as una 70% wewe katika shares, una uwezo wa kuomba tenda serikalini na ukapata tenda serikalini, ukaweza kufanya supply ya kitu chochote kile, au unaweza ukawa katika hizi tenda za halmashauri za ujenzi ukafanya ujenzi wowote. Kwa hiyo naomba sasa nitoe wito kwa wenzangu wakimbilie hii fursa ya kusajili makampuni ili tuweze kupata tenda tofauti tofauti. Kuna tenda kama ya usafi.